Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwenye eneo moja malipo yake ni madogo, lakini kwenye eneo moja, site moja unaweza kuweka mabango hata 20. Mtu anajua kabisa kwamba mimi katika masaa 24 ninalipia lisali moja, tangazo langu linaruka kila baada ya dakika moja. Kwa hiyo huyo akikupa kidogo kidogo kidogo, mwisho wa siku unajikuta na pesa nyingi za kutosha. Yote hiyo ni mifumo, na pale ukiweka hivyo maana yake umeongeza usafi wa mji. Sasa unakuta kuna kaeneo kamoja, hata ukifika pale Serena, kaeneo kamoja kana mabango 20 yamebanana pale, hili yaani wanashindana kila mmoja bango lake lionekane. Hayo yote yanakaa kwenye skrini moja. Pesa unakusanya na visual inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo nafikiri ndugu zangu, watu wetu na idara yetu ya IT, tusaidie, na isiwe sisi ndio tunaleta mawazo kwenu. Njoni nyinyi na mikakati kwetu. Sisi kazi yetu ni kuwapa nguvu ili matokeo mazuri tuweze kuyapata. Sasa hivi tuko kwenye mfumo wa miradi, lakini tutakwenda kwenye mifumo wa viwanda. Nataka viwanda vyetu vyote vijulikane. Ukisema tu bana kuna kiwanda cha kuchakata mbolea au kuna kiwanda cha kutengeneza mabomba au kuna kiwanda wapi, mtu akiingia kwenye mtandao anakiona mpaka na kiwanda kilipo na mtaa wake. Kipindi cha nyuma tuliomba takwimu za viwanda, tukapewa idadi ya viwanda vingi kweli, lakini tulipokuja kucheki tena, kumbe kuna viwanda vingine ni viwanda hewa. Mtu anaona raha kumpelekea kiongozi taarifa za idadi kubwa ya kuonyesha kama ni mafanikio, kumbe uhalisia sio. Hasa kwa rais wetu ambaye yuko makini na anachunguza, akija kubaini inaonekana kama mkoa mlikuwa mnatafuta umaarufu wa kuwa na idadi, jambo ambalo sio jema. Kwa hiyo matumaini yangu ya kwamba ndugu zangu wa idara zote, department zote, kuanzia kwenye ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, mnahusika na mambo ya information technology, mtusaidie. Na nyinyi mnajua tulitoka kwenye analog tumehama, na sasa hivi ni IT au ICT, Information Communication Technology. Maana kuna advancement kubwa tu. Na ukiangalia wale wenzetu sasa hivi wanaohama kwenda kwenye 45 G5, utakuja kugundua ni hatari zaidi. Kwa dunia inahama. Na si kama mkoa huu mkubwa ambao una facility zote, tuna mkonga wa taifa, data center makao makuu yake yapo hapa, tuna kila Mtanzania anatumia simu aliyoko Dar es Salaam, maana tuna mifumo yote. Ningetamani hata kila baada ya mwisho wa mwezi Mtanzania aliyoko Dar es Salaam anapata message aliko nyumbani kwake ya kwamba katika mkoa wako mradi wenu unaotekelezwa na serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 umefikia hatua fulani. Unajua kuna watu wako kijiji lakini hawajui nini kinaendelea hata leo. Yaani katika wilaya pale pale unakuta kuna eneo hilo hilo wengine hawajui nini kinaendelea. Na taarifa hizo wananchi wakizipata, tunapata nafasi nzuri pia ya kuwaonyesha hata wale wanaosema serikali haifanyi kitu kwamba ni uongo. Nakumbuka kuna clip moja niliona juzi nikafurahi kweli, mtu anaeleza Tanzania hali ngumu, watu hawana matibabu kabisa yani, alafu upande wa pili mwananchi anajibu tunashukuru serikali ya awamu ya 5 tulikuwa hatuna hiki na vinaonekana. Sasa sisi tunaweza tukatumia fursa hiyo kufanya mambo yaende vizuri kwenye uwekezaji bado. Na sasa hivi tunahangaika na rasi na ile timu tuliomba tuweze kutengeneza profile ambapo hata mtu akiwa yuko nchi gani duniani anaweza kuingia akajua Dar es Salaam wanahitaji viwanda vya namna gani, kama ni hoteli za namna gani, ardhi walionayo ipi, fedha ya uwekezaji mtaji kiasi gani, taratibu za kupata maeneo ya kodi. Yuko mbali, hajafika hata kwenye mji wetu. Sio tunaacha wawekezaji wanakuja hapa wanakutana na wajanja wajanja tu Serena, si wapi, anambia mimi namfahamu fulani bwana, nitakupeleka. Anavuta hela za watu pale, matokeo yake mwekezaji anaona kama ni nchi ya rushwa tu, kumbe wala rushwa hata hawako hata kwenye utumishi wa umma. Nimesema hayo mengi, lakini ni katika kueleza tu kwamba tunauzindua ukawe chachu ya kuongeza spidi ya uwajibikaji Na upatikanaji wa taarifa sahihi zinazohusu miradi yote katika mkoa wetu, ukapunguze taarifa ambazo zilikuwa zinatoka na kuleta mkanganyiko. Unaambiwa mradi umefika 40%, ukienda site mradi uko 10%. Unaambiwa mkandarasi huyu hapa anadai, ukifuatia upande wa pili unasema sisi tushakamlipa. Yaani unafika unaenda kwenye mradi mnakuwa kama kuna mvutano, huyu anatoa taarifa zake, huyu anatoa taarifa zake. Basi mfumo huu ukawe mwarobaini wa kutupunguzia adha. Na kwa nini tumeona tufanye mfumo? Kwa sababu miradi tulionayo ni mingi na pesa ambazo Rais Magufuli ametenga kwa ajili yetu ni nyingi. Kwa lazima sisi tuwe na mpango mkakati wa kuhakikisha kila kilichopangwa na kilichoandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tunakifuatilia kwa mbinu zote. Maanake tutakuja halisi eneo la site, lakini pia tutatumia mifumo itusaidie kupata taarifa kwa wakati. Kwa hiyo na matumaini makubwa kwamba hata ukimwambia mkuu wa idara saa 9 usiku, hebu niambie kwenye idara yako hatua zimefikiaje, hana pressure tena. Yasi akawakuta kama aliyomkuta yule DC wa nafikiri kwa ni Bukoba au ni wapi, mkurugenzi si mkurugenzi wa Bukoba. Unauliza swali kwenye mambo yako ya bajeti, unasema mimi na majukumu mengi. Sasa mimi nimekupa hayo majukumu alafu unasema una majukumu mengi. Kwa hiyo ni kutafuta mbinu tu za kuwa taarifa sahihi. Nilikuwa nawaambia siku moja wakuu wa wilaya, nafikiri si kama nyinyi si waliopita, nikamwambia mnalazimika kujenga mahusiano hata na watu wa sokoni ili angalau akupe taarifa ya hali ya soko ikoje. Unalazimika kuwa na mahusiano na watu hata kama ni hospitalini, hata kama ni mtu mdogo, akusaidie kukupa taarifa za hospitali na huduma inakwendaje. Unalazimika kuwa na mahusiano hata na mjumbe wa mtaa ili akwambie hali ya usalama kwenye mtaa ikoje, kwa sababu tunaye rais anayefuatilia na anayepata taarifa zote kwa wakati. Wewe msaidizi wake lazima uwe on top kwenye information katika eneo lako. Ukichelewa manake ukiulizwa mara ya kwanza, ukiulizwa mara ya pili, mara ya tatu, sema hamna msaada hapa. Kwa mimi matumaini yangu ya kwamba mfumo huu utaongeza chachu na kutuwezesha kufanya vizuri zaidi. Wanawapongeza watu wa idara ya IT pamoja na ndugu yetu wa DIT kwa kutusaidia. Na sasa mfumo huu usibaki mkoani, ushuke mpaka kwenye level ya manispaa, ili wakuu wa wilaya, madasi, wakurugenzi, masaa yao yote wawe na taarifa. Na bahati nzuri wote wana simu zinazotumia Android, kwa hiyo ni rahisi tu kuinstall. Una uwezo wa kujua tu status ikoje, kama kuna taarifa unahitaji more clarification, unaendelea kufuatilia na hatimaye tuweze kukamilisha jambo la kuwa watumishi wema. Nimalizie tu kwa wazo ambao jana nilikuwa nafikiria. Ili wazo halina mahusiano kabisa na mkutano huu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na watu wamejiandaa kwa ajili ya kuchagua viongozi. Lakini kwa ajili kuwaza, kwa mfano, kabla hujampima diwani na mbunge na rais, kuna dhambi gani tukianza kujipima kwenye level ya familia? Tuna dhambi gani tukianza kujipima kwenye level ya familia? Yaani na wewe kama baba kwako wakupime nyumbani kwako, kwamba what if ungekuwa kuna uchaguzi nyumbani, wangekuchagua kuendelea kuwa baba wa nyumba? Yaani nyumbani kwako kwenye familia ifike hatua, kwa sababu unajua watu ambao wanasema mwaka huu wa uchaguzi tunakwenda, mimi nataka tu tujiulize maswali na tufanye tu mazoezi ya kawaida tu nyumbani, kwamba what if wewe ungelikuwa nyumbani kwako na wao wanataka kumchagua kiongozi wao, ungechaguliwa kuwa baba wa familia? Yaani watoto na mke wako wangepiga kura, au kwenye ukoo wangekuchagua uendelee kuwa kaka yao. Nataka tutue na utaratibu wakati tunawaza uchaguzi wa serikali kuu, wakati madiwani, wabunge na rais, tuanze na sisi kuwaza katika ngazi ya familia. Hivi kweli mimi ningechaguliwa? Iende hivyo hivyo. Kama ni kwenye upande wa Wa timu ya mpira, kama ni kwenye upande wa kwaya, hivyo hivyo kwamba na mimi kweli ningefaa kuchagua, iende hata kama ni kwenye ngazi ya kanisa. Yaani kama mchungaji, waumini wangepata fursa ya kuchagua uendelee kuwa mchungaji wao, wangekupigia kura. Hivyo hivyo hata kama ni level ya msikitini, wewe imam wangekuchagua. Mimi nafikiri tukifanya hata kama kwenye mahusiano, yani huyu mpenzi wako ungemchagua tena, ni unapewa chance ya kufanya uchaguzi mpya. Kwa sababu tunawahi sana kusonta vidole kwa viongozi wetu wa kisiasa, lakini tunasahau ya kwamba kwenye nafasi zetu mbalimbali na sisi kuna promises tulizitoa. Kama baba kuna mipango ya familia ulitoa, kama mama kuna mipango ulitoa, kama kaka kuna vitu, kama kiongozi wa taasisi, wa dini, wa idara, kuna plani ulizoziweka na wakakuamini ya kwamba da, sasa huyu anafaa baba yetu. Tena mke wako alisema huyu anafaa kabisa kuwa mume wa maisha yangu. Nataka kujua tu kupitia hiki kipindi cha kuelekea kwenye uchaguzi, hebu tuanze mazoezi kidogo kidogo. Weka kaboksi nyumbani kakupigia kura, angalau unasema kwa mwezi tunataka tujue baba atashinda tena, mama atashinda tena, huyu mpenzi wangu ataendelea kuwa yeye. Alafu sasa tuwe na nguvu na guts za kuonyeshea vidole viongozi wengine. Asalamu alaykum na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.